Kuna mtumishi wa Mungu anaitwa Mtume na Nabii Josephat Mwingira, ni wa Dar es Salaam, ni baba wa kiroho, ni mtumishi ambaye Mungu amemuinua na amembariki sana. Kuna kitu Mungu ananiambia, kwa sababu mimi ndio nabii sasa hivi ambaye Mungu anazungumza nami kwa ajili ya watumishi wote, madhehebu yote, viongozi na watu binafsi. Ameniambia huyo ni mtumishi, ni wa kwangu, lakini mwambie aache ubinafsi, aache ubinafsi, aache ubinafsi. Mtume na Nabii Mwingira wa kanisa la Efatha, aache ubinafsi. Ana ubinafsi. Mungu ameniambia ana ubinafsi. Roho wa Bwana ameniambia ana ubinafsi, na huo ubinafsi utakuja kumletea matatizo. Naonyeshwa akija kuingia kwenye matatizo kwa sababu ya roho ya ubinafsi. Sasa hiyo roho ya ubinafsi ambayo Mungu ananiambia ana ubinafsi na itampelekea kuingia kwenye matatizo, aache ubinafsi, ndio kitu ambacho ameniambia. Na ameniambia pia ana ndege yake, na hiyo ndege inaanza kuharibika, imeanza kuharibika ile ndege. Ameniambia mwambie aiuze ile ndege kwa sababu itakuja kumpatia matatizo, itakuja kuleta matatizo ile ndege. Ameniambia imeanza kuharibika ile ndege, na hiyo ndege itakuja kumletea matatizo. Kwa hiyo atafute namna aiuze kabisa, yaani aiachie ile ndege. Hata kama anapenda ndege, atafute tu namna ambayo ataiachia hiyo, maana alinunua kwa mtu. Nasikia alinunua kwa mtu, kwa mhubiri. Kuna mtu ambaye alikuwa kama mhubiri, naona kama ndiye amemtafuta namna akampatia. Sasa yeye aiuze ile ndege au aachilie ile ndege, maana itakuja kumletea matatizo makubwa sana. Lakini pia kingine, aache roho ya ubinafsi. Ni mtume na nabii Josephat Mwingira wa Efatha. Afuatilie hiyo. Mimi sina shida naye kwa sababu ni Mungu ananisemesha na ujua kwamba mimi nabii namba 7 ndio kusema kama ni direction. Mimi ndio natoa direction. Mungu amenipa neema kutoa direction kabisa, na ukifuata iko namna hiyo utabarikiwa.